Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Watanzania. Kama tunavyofahamu bwana, Watanzania waga ni wengi wao ni watu wa fujo, unaona bwana, na ikitokea Mtanzania mwenzao kafanya kitu fulani ambacho labda alikuwa katika mashindano fulani fulani ameshindwa, kuna baadhi watampa pole, lakini wengi watampondea. Ndo kitu ambacho pia kiliweza kutokea kwa Zuchu. Naona hapa bwana, maoni ya watu yamekuja kuwa ni mengi sana. Mimi nikaona hebu acha niwasogezee tuweze kuona Watanzania akili zao jamani ziko vipi. Yaani Mtanzania mwenzetu lakini tunashindwa kumpa moyo, kazi tu inakuwa ni kumpondea eti kisa kashindwa. Tuzo hizi zilikuwa ni za MTV EMA ambazo ilikuwa ni 2022 kwenye kipengele cha Best African Act. Zuchu pia alikuwa ni miongoni mwao, aliweza kutajwa. Tunafahamu mpaka Zuchu aliweza kupagawa kweli kweli kwa furaha, lakini watu wengine wakasema kwamba being nominated only inatosha, wewe ni mshindi mama, hata siku nyingine pia, hata kama sivyo umeshindwa utashinda siku nyingine. Sasa katika kipengele cha Best African Act Zuchu alikuwa ametajwa na BURNABOY, walikuwepo na Tems, Black, Musa na wengine, lakini aliyeibuka mshindi ni BURNABOY katika kipengele hicho cha Best African Act 2022 tuzo za MTV EMA. Zuchu akawa ameshindwa. Sasa nisikilizie maoni ya Watanzania. Yakaja akasema kwamba na Zuchu alijua hatoshinda mbele ya BURNABOY, angefanya ujinga mkubwa kujitoa kwenye listi. Anasema kwamba kwa ajili ya kuogopa, mpongezeni Mtanzania mwenzenu, wacheni kumponda, acheni kuponda watu wenu wakiingia kwenye mashindano makubwa, mnajitia aibu wenyewe na kuacha watu kuwasema, maana huo ni ujinga. Yakaja akasema Zuchu hatakiwi wala kushtuka kwa sababu kuwania tuzo na BURNABOY mmoja alomdanganya asirudie tena. Yapo mwingine akaja akasema kwamba WCB amjambo, kwa sababu kwamba WCB ni washindi, kuwa nominated tu ni hatua kubwa sana. Kuna wasanii wanajiita number 1 angali hawajawahi hata kube nominated hata kwenye Afrima. Mwingine akaja akasema Simba kashindwa kupambana na BURNABOY, Zuchu ndo ataweza? Kwanza English yake mbovu sana, so level zake ni Uganda tu, kuisha habari. Kwa sababu kwamba kwa hiyo nyie mliofikiria huyu anayeimba kwikwi ndo achukue hiyo tuzo. Hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba prakata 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 tan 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 ta atashindanishwa na Hold for My Hand ama Kilometers. Anasema huku sikutaniana huku jamani. Yakaja akasema kwamba Zuchu ni mshindi wetu hata kama hajashinda. Yakaja akasema kwamba hawa waandaaji ni vichaa. Sasa Zuchu anaimba mwambieni mwambieni, ukamfananisha na BURNABOY kilomita kilomita kilomita. Hebu acheni dharau bwana. Kwa sababu kwamba si alisema anataka kupambanishwa na wanaume. Haya, mwamba huyu hapo, pambana naye. Yakaja akasema kwamba sasa chipukizi anatakiwa ashindanishwe na akina B-Boy, na kategori aliyopo haikuwa inashindanisha wasanii chipukizi. Shida inaanzia hapa Bongo. Sisi tunapenda kukuza mambo sawa, mziki wetu sio mbaya, ila hauendi mbali kama wa Nigeria. Sasa hivi wa Nigeria wametuacha mbali mno, hatuwezi kushindana nao tena. Shida sisi tumekaa kwenye Instagram huku tunapima mafanikio ya wasanii wetu kwa followers, subscribers za YouTube pamoja na views na kujidanganya tumetoboa. Sawa basi, Zuchu chipukizi hatukatai. Je, Ayara anasema kwamba haya huyo BURNABOY ni anasema kwamba huyo BURNABOY ni wa siku nyingi kweli, ila watu wameanza kumsikia lini? Si hivi karibuni tu. Na unajua kwamba BURNABOY ana streams ngapi Boomplay? Leo hii uje umshindanisha na Zuchu unategemea nini? Ukweli mchungu ni kwamba hata Mondi mwenyewe huwezi kumweka level moja na B-Boy. Yakaja pia akasema kwamba komenti za Watanzania zinasikitisha kwa kweli. Unafikiri Zuchu ni Mkongo? Utafikiri Zuchu ni Mkongo jinsi ambavyo Watanzania wanamkataa. Akaja akasema kwamba Zuchu mpaka hapo alipofikia ni mshindi, kuitwa tu kwenye kipengele kimoja na BURNABOY Sio kitu kidogo. Kwa sababu kwamba huyo Giant BURNABOY ni sawa na Madrid tu kwenye UEFA. Akifika robo finali ujue kombe anachukua yeye. Kwa sababu kwamba jamani, mimi naimba sana na nilikuwa naomba mniunge, muingie kwenye akaunti yangu then muangalie vile vile, msiache kunishauri pia. Yeye akaja akasema kwamba yani Wasafi wanapenda kujikuza, wakaweka picha na Zuhura, wakaweka picha ya Zuhura ya nini sasa? Kama mshindi ni BURNABOY wanashindanishwa. Anasema kwamba ZUCHU anafaa kushindana na kina Dulla Makabila. Kwa sababu kwamba na wakati mwingine hawa waandaaji wawe na heshima, unamchukua karakata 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 unamfananisha na BURNABOY kilomita. Yeye akaja akasema kwamba jamani, mtu wa Grammy Award ashindane na ZUCHU kweli? Mbona ilikuwa ni wazi tu. Kwa sababu kwamba Harmonize akianza kushiriki kwenye tuzo atakuwa anazibeba kama anachuma. Kwa sababu kwamba Kwikwi ndo utamfananisha na madude ya BURNABOY kweli? Kwa sababu kwamba ZUCHU kauzu, kajiona je mpaka kujiweka kwenye listi moja na kajionaje mpaka kajiweka kwenye listi moja na BURNABOY. Yakaja akasema kwamba hanaga mpinzani huyu mazee, huyu mtoto wenu ni kama kamdhalilisha tu, angejitwaga mapema. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo dada yetu alienda kuimba Kwikwi, si ndio? Kwa sababu kwamba tulisema ukweli kwamba ZUCHU ana mganga wake mkali sana. Ilifikiaje hapa? Mwingine akaja pia akasema kwamba kwani kulikuwa na debate? Huyu akaja akasema kwamba karakata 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 hajashinda jamani. Eti karakata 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 hajashinda jamani. Lakini yote na yote jamani, Watanzania waga ni watu ambao kusapoti vitu vya kwao inakuwaga ni kazi sana. Yaani unamkuta Mtanzania yuko tayari kumtetea mtu wa nje, lakini wa kwao anamkandamiza. Kitu ambacho du mimi nafikiriaga sana mpaka nakosa majibu. Kwa comment yako hapo chini, zitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.